Kwa fursa hii kwa niaba ya mamlaka kuwakaribisha katika hafla fupi ya kuweza kukabidhi msaada wa mifuko ya simenti 50 kwa watendaji na viongozi wa kata ya Kalobe ambayo imetolewa na Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira kwa lengo la kuweza na sisi kushiriki katika shughuli za jamii. Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya inatoa huduma ya maji safi na usafi wa mazingira katika jiji letu la Mbeya, lakini pia na mji mdogo wa Mbalizi. Katika kutoa huduma hii tunashirikiana kwa ukaribu sana na jamii inayotuzunguka. Huwa kuna msemo wa Kiswahili unasema, ukitaka kwenda haraka basi nenda peke yako, lakini ukitaka kwenda mbali na mbali zaidi hakikisha kwamba unaambatana na jamii inayokuzunguka. Sisi tunajua kwamba huduma yetu hii tunayotoa kwa wananchi haiwezi ikakamilika bila kushirikiana na jamii yenyewe. Na katika kushirikiana na jamii tunatambua kwamba jamii hii inazo changamoto mbalimbali, changamoto za maendeleo, changamoto za kiuchumi, lakini pia na huduma nyingine katika jamii yenyewe. Kwa hiyo sisi kama taasisi ya serikali ambayo inafanya kazi kwa ukaribu na kwa kushirikiana na jamii hii, hatuna budi na ni wajibu kuhakikisha kwamba tunatambua changamoto ambazo zinakabili jamii hii na sisi tunashiriki kwa namna moja nyingine kuzitatua. Kwa hiyo leo tuko hapa kwa ajili ya kutimiza huo wajibu mkuu wa kuhakikisha kwamba na sisi tunakuwa ni sehemu ya kutatua changamoto za jamii inayotuzunguka. Leo hapa kwa niaba ya mamlaka yetu na bodi pia ya mamlaka yetu, mimi kama mkurugenzi mtendaji nachukua fursa hii rasmi kuwakabidhi msaada huu mdogo wa mifuko 50 ya simenti, nikitambua kwamba mnao ujenzi wa ofisi ya kata ya Kalobe na nikitambua kwamba ujenzi huu bado unaendelea. Kwa hiyo ni imani yangu na ni imani ya jamii na jumuiya ya Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya kwamba msaada huu utaenda kusaidia ujenzi huu na hatimaye ofisi iweze kukamilika na kuweza kutoa huduma kwa wananchi. Niwaombe viongozi, la kwanza muhakikishe kwamba msaada huu tulioutoa unatumika katika shughuli ile ambayo imekusudiwa ili uweze kuhakikisha kwamba unaleta tija kwa wananchi. Lakini la pili, niwaombe viongozi tuendelee kushirikiana ili kuhakikisha kwamba jamii yetu tunaihamasisha inaendelea kushiriki katika kuhakikisha kwamba huduma tunayoitoa kwa wananchi ya maji safi na usafi wa mazingira inaendelea kuenziwa, lakini pia inaendelea kulindwa kwa wivu mkubwa. Katika eneo hili niwaombe tuendelee kuhamasisha jamii tunayoiongoza iweze kushiriki katika kulinda na kutunza vyanzo vya maji, lakini pia iweze kushiriki katika kuhakikisha kwamba wananchi wanalipia huduma za maji na usafi wa mazingira kikamilifu na kwa wakati, ili kuiwezesha taasisi yao iweze kuendelea kutoa huduma iliyotukuka. Lakini la mwisho, waendelee kutupatia taarifa za wananchi wasiokuwa na nia njema na huduma yetu na huduma nzuri ya wananchi, hasa hasa wale ambao wanahusika katika kuhujumu miundombinu ya maji, lakini pia na kushiriki katika vitendo vya wizi wa maji. Tuhakikishe kwamba tunahamasisha wananchi waweze kutupatia taarifa ili wale wananchi wanaofanya vitendo hivyo waweze kuchukuliwa hatua za kisheria. Baada ya kusema hayo, niwakaribishe tena na tena Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira, na nizidi kuwaomba muendelee kutuunga mkono. Hii ni taasisi yenu, ili mwisho wa safari iendelee kutoa huduma ambayo ni tosherevu, lakini pia ambayo ni endelevu. Asanteni sana.
Kwanza kwa jina naitwa Ally Yassin Bromela, ni diwani wa kata ya Kalobe. Kwanza tutoe shukurani za dhati kutoka mamlaka ya maji, lakini hasa kwa mkurugenzi wa mamlaka kwa msaada ambao waliotupatia. Sisi tuna ujenzi wa kata ya Kalobe ofisi na kwa sasa iko usawa wa lenta. Kwa msaada huu ambao tuliopata kutoka mamlaka ya maji itakwenda kutufanyia wepesi wa kumaliza kazi yetu. Kwa kweli tunawashukuru sana, hatuna lugha nzuri ya kusema ila tunawashukuru. Lakini pili, mamlaka ya maji Kule kwetu Kalobe, kata ya Kalobe ndio imehifadhi ustawi wa binadamu katika halmashauri ya jiji. Ukiona mtu amevaa suti nzuri, basi sisi tumehifadhi umaridadi wake. Yaani sisi ndio tuliohifadhi umaridadi wake. Kwa hali hiyo kwa kweli sisi tuwashukuru. Tuna ushirikiano mkubwa wa kutosha baina ya kata, viongozi wa kata na mamlaka. Tulikuja tukawaeleza shida yetu na wao wakatupokea kwa dhati, na tulikuwa na mawasiliano mazuri kila siku, na jambo hili halikuchelewa. Mara ya mwisho nimeongea na mkurugenzi akanambia hadi kufika Alhamisi mambo yatakuwa yameiva, na kweli Ijumaa leo asubuhi nikapigiwa simu na afisa uhusiano akanambia jambo lenu liko sawa, kwa leo mje mweze kukabidhiwa kile ambacho sisi tunaweza tukawakabidhi. Kwa hali hii, ndugu zangu waandishi wa habari, tunakuhakikishieni mifuko 50 tuliyopewa tunaenda kuitumia kama tulivyoomba. Tunaenda kuitumia kama ambavyo mamlaka ya maji wanania nayo. Lengo ni kuwafikia jamii, na sisi tutaipeleka kwa jamii ikafanye kazi ambayo iliyokusudiwa. Tunawashukuru sana mamlaka ya maji, hatuna zaidi ya kusema, tunawashukuru. Kila laheri.